Juzi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini baada ya Kanisa Katoliki limepata mkuu mpya wa sita wa kanisa hilo. Kwa mujibu wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani LWF, KKKT lina waumini milioni 10.1 likitanguliwa na Kanisa Katoliki lenye waumini milioni 18.4. Askofu Dr. Frederick Shoo amemaliza muda wake wa kuongoza kanisa hilo kwa vipindi viwili vya miaka minne minne, jumla miaka 8. Tangu kuanzishwa kwa KKKT imeongozwa na wakuu wa kanisa wafuatao. Namba moja, Askofu Dr. Stefan Moshi aliongoza mwaka 1963 mpaka mwaka 1976 kutoka Dayosisi ya Kaskazini. Namba mbili, Askofu Dr. Sebastian Kolowa aliongoza mwaka 1976 mpaka mwaka 1992 kutoka Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Lushoto. Namba tatu, Askofu Dr. Samson Mushemba aliongoza mwaka 1992 mpaka mwaka 2007 kutoka Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bukoba. Namba nne alikuwa Askofu Alex Malasusa aliongoza mwaka 2007 hadi mwaka 2015 kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Namba tano, Askofu Dr. Frederick Shoo aliongoza 2015 mpaka 2023 kutoka Dayosisi ya Kaskazini. Katika uchaguzi uliofanyika juzi, majina ya maaskofu watatu yalipitishwa na yalipigiwa kura ili kumpata mkuu mpya wa kanisa, na maaskofu hao ni kama ifuatavyo: Askofu Dr. Abednego Keshomshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bukoba, Askofu Dr. George Mark Fihavango wa Dayosisi ya Kusini Njombe, Askofu Dr. Alex Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Askofu Malasusa amegombea tena akiwa na nia kuliongoza kanisa hilo. Askofu Malasusa amegombea tena akiwa na nia kuliongoza kanisa hilo kwa kipindi cha pili baada ya kuliongoza kwa miaka 8 kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Hata hivyo, mwaka 2019 wakati Askofu Shoo anagombea kuongoza awamu yake ya pili ya miaka 4, Askofu Malasusa aligombea pia lakini hakushinda. Katiba ya KKKT inaruhusu mkuu wa kanisa mstaafu kugombea tena ili mradi awe ameshapumzika angalau kwa awamu moja. Ndio maana Malasusa alipumzika mwaka 2015, lakini ilipofika 2019 aligombea tena na kuchuana na Shoo, japo hakushinda, jina lake lilikatwa. Na sasa amejitosa tena kwenye kinyang'anyiro kwa mara nyingine baada ya Shoo kustaafu. Duru ya kwanza ya kupiga kura ilimalizika na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 253 na Askofu Malasusa kura 90, Askofu Keshomshahara kura 83, Askofu Fihavango kura 69 na kura zilizoharibika zilikuwa 11. Kwa kuwa hakuna aliyepata theluthi mbili ya kura kwa mujibu wa katiba ya KKKT, washindi wawili wa juu walirudia kupigiwa kura. Kwa hivyo zoezi la kura lilirudiwa baina ya Askofu Malasusa na Askofu Keshomshahara. Ikiwa kati ya hao wawili hakuna ambaye angefikisha theluthi mbili ya kura, basi kura zingepigwa tena kwa awamu ya tatu na ambaye angepata kura nyingi ndiye angetangazwa kuwa mshindi. Duru ya pili ya upigaji kura ilikamilika na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 253. Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa PhD alipata kura 167 sawa na asilimia 66.02 na Askofu Dr. Abednego Keshomshahara PhD alipata kura 73 sawa na asilimia 28.8. Kura zilizoharibika zilikuwa 13 sawa na asilimia 5.18. Hivyo basi, kwa mamlaka aliyopewa na kanisa, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Askofu Dr. Amon Mwenda PhD amemtangaza Askofu Dr. Alex Malasusa PhD kuwa mkuu mpya wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini KKKT Kwa kipindi cha miaka 4 hadi Agasti 2027. Malasusa anaandika historia ya kuwa mkuu wa kanisa kwa mara mbili kwa nyakati tofauti. Mara ya kwanza aliongoza kanisa kwa awamu mbili mwaka 2007 hadi 2011, kisha akachaguliwa tena 2011 hadi 2015 alipostaafu. Na baada ya kupumzika kwa miaka 8 amerejea tena na kushinda nafasi hiyo kwa mara nyingine. Tunamtakia kila laheri katika utumishi wake. Lakini baada ya uchaguzi kumekuwa na mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Tangu jana usiku, Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa PhD alipochaguliwa kuwa mkuu wa kanisa la KKKT ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini baada ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Haya ni baadhi ya maoni ya wana KKKT kwenye grupu moja la WhatsApp kuhusu kanisa lao. Na nukuu, mimi nadhani tusitoe maoni ya kulaumu uchaguzi kwa sababu mjadala wowote hauwezi kubadili matokeo. Askofu Malasusa ndiye mkuu wetu wa kanisa kwa sasa mpaka mwaka 2027. Unless otherwise Mungu aamue vinginevyo. Kwa hivyo tukitaka kutoa maoni, tusitoe maoni ya kulaumu uchaguzi au kuwalaumu wajumbe waliopiga kura, bali tutoe maoni ya kumsaidia Malasusa kuongoza kanisa. Pia Askofu Malasusa aelewe mawazo ya wafuasi wake na hilo limpe chachu ya kubadilika. Si jambo la furaha sana unapochaguliwa kiongozi halafu wale unaowaongoza wakaumia. Inatakiwa wafurahi. Kwa hiyo Malasusa achukue positive maoni yote yanayotolewa na yafanyie kazi. Asitende kinyume na wafuasi wanavyotaka. Kama huko nyuma alijikwaa, basi Mungu ampe nafasi ya kufuta alama za makosa na kujenga kanisa kwa umoja. Kuna watu wanakumbushia waraka wa Pasaka wa mwaka 2018 ambao ulisomwa nchi nzima katika dayosisi zote 25 za wakati huo, kwa sasa zipo 27. Lakini Malasusa alikataa usisomwe dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo alienda kinyume na maaskofu wenzake wote. Hili ni doa katika ubinadamu wake, alijikwaa. Kwa hiyo anapokumbushwa asichukie, ajitafakari, amwombe Mungu asijikwae tena akaliangusha kanisa. Tukumbuke kanisa sio letu, ni la Mungu mwenyewe, nasi tu mwili katika Kristu Yesu kulijenga kanisa. Askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. Stephen Munga PhD ameeleza kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi wa kumpata mkuu wa kanisa hilo uliofanyika hapo jana katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani Arusha. Kupitia taarifa iliyotolewa kwa umma mchana wa leo, Askofu Munga amesema moja ya kasoro zilizojitokeza ni kufukuzwa kwenye kikao cha halmashauri kuu kwa maaskofu wawili ambao ni Ambele Mwaipopo wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na Askofu Dr. Benson Bagonza PhD wa Dayosisi ya Karagwe. Askofu Munga amesema katika kikao cha halmashauri kuu ambacho hupitisha majina ili yakapigiwe kura kwenye mkutano mkuu, jina la Askofu Bagonza lilipendekezwa lakini halikupelekwa kwenye mkutano mkuu kwa sababu Bagonza na Mwaipopo walifukuzwa kwenye kikao hicho. Na nukuu, sitaki kuingilia mipango na makusudi ya Mungu, lakini naomboleza kwako Askofu Bagonza kwa kufanyiwa dhuluma ili jina lako lisiteuliwe, upigiwe kura na wajumbe wa sinodi ya kanisa. Moyo wangu unaugua, nimehuzunika sana kwa ajili yako, imeeleza sehemu ya taarifa ya Askofu Munga kwa umma. Mwisho wa kunukuu. Taarifa ya Munga inaonyesha kuwa maaskofu waliopendekezwa kuwania nafasi ya ukuu wa kanisa ni Askofu Dr. Alex Malasusa PhD wa Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, Askofu Dr. Abednego Kesho Mshahara PhD wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bukoba, Askofu Dr. Benson Bagonza PhD wa Dayosisi ya Karagwe na Askofu Dr. George Mark Fihavango PhD wa Dayosisi ya Kusini Njombe. Askofu Munga anadai kuwa jina la Askofu Bagonza lilikatwa kwenye kikao cha halmashauri kuu na akafukuzwa kutoka kwenye kikao hicho cha uteuzi, yeye na Askofu Mwaipopo.
Hata hivyo, Munga hajaeleza kwa nini Bagonza na Mwaipopo walifukuzwa, zaidi ya kusema ni chuki binafsi za mkuu wa kanisa. Askofu Munga ameeleza kuwa licha ya Bagonza kutokuwepo katika orodha ya wagombea, lakini alipigiwa kura zilizotajwa kuharibika. Na nukuu, hakuwepo katika chumba cha uteuzi lakini jina lako liliendelea kutajwa. Haukuwepo katika orodha ya wagombea lakini ulipata kura nyingi. Hii ni ishara ya imani kubwa watu walionayo kwako. Hata hivyo, kwa ajili ya kanisa na kusihi usamehe hata bila kuombwa msamaha. Amani ya Kristo ikae nawe, amehitimisha Askofu Munga. Mwisho wa kunukuu. Mwaka 2018 Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT lilitoa waraka wa Pasaka ambao ulikuwa unakosoa, kuonya na kushauri mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiathiri taifa kwa wakati huo. Waraka huo ulikuwa moto kwa serikali ya Magufuli kwa sababu ulikosoa mambo mbalimbali ikiwemo matumizi ya nguvu, kufunga biashara pamoja na vitendo vya watu kutekwa, kupotea miili ya watu kuokotwa baharini kwenye mifuko ya sandarus. Kanisa lilitaka serikali ichukue hatua kukomesha vitendo hivyo na kuagiza waraka huo usomwe katika dayosisi zote nchini. Kati ya maaskofu 27 wa KKKT, maaskofu 24 walitii na kuusoma waraka huo kwenye dayosisi zao, lakini maaskofu watatu walizuia usisomwe. Maaskofu hao ni Solomon Masangwa wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Arusha, Askofu Lucas Juda Mbedule wa Dayosisi ya Kusini Mashariki Mtwara, Askofu Alex Malasusa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kufuatia maaskofu hao watatu kwenda kinyume na agizo la kanisa, waliagizwa kuomba radhi halmashauri kuu ya kanisa. Askofu Lucas Juda Mbedule wa Dayosisi ya Kusini Mashariki aliomba radhi kwa kulala kifudifudi akiwa kwenye vazi lake rasmi la uaskofu kama ishara ya unyenyekevu. Askofu Masangwa wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Arusha aliomba radhi kwa maandishi na taarifa yake ya kuomba msamaha ilichapishwa kwenye gazeti la Mtanzania la Aprili 30 mwaka 2018. Askofu Malasusa hakuomba radhi na hivyo kikao cha baraza la maaskofu wa KKKT kililazimika kuketi Aprili 29 mwaka 2018 ili kujadili suala lake. Kikao hicho kiliazimia kumtenga Askofu Malasusa na kumzuia kuwakilisha kanisa hilo nje ya dayosisi yake kama hataomba radhi. Baada ya shinikizo hilo, Askofu Malasusa alilazimika kuomba radhi kwa maandishi. Taarifa ya Raidhan Mohamed inasoma kwako nami Debora Senyagwa, na hii ni Splash TV.